Mimi naitwa Brigadier General Yohana Mabongo, natoka Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, lakini nimekuja kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Wizara. Mafunzo ambayo yamefanyika hapa ni mafunzo ambayo yamefanyika kwa vijana wetu. Vijana hawa ni wanajeshi, na kama unavyojua kwamba sasa hivi dunia yote iko katika teknolojia ya habari na mawasiliano. Habari na mawasiliano kwa jeshini ni jambo muhimu sana. Tuna mambo mengi ambayo tunahitaji kutumia teknolojia hii. Lakini mambo makubwa ni kwa ajili ya kurahisisha utendaji kazi wa siku kwa siku katika taasisi. Kama taasisi na kama wizara pia ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, tunawasiliana na wizara zingine, taasisi zingine. Sasa kama unavyojua kwamba mawasiliano ni chombo, ni kifaa cha kutendea kazi. Kwa hiyo tumewaleta vijana wetu waweze kupata ule weledi katika chuo hiki. Kama unavyojua DIT ni chuo mahiri, ni chuo cha siku nyingi katika nchi yetu, lakini wana utaalamu wa ICT au Tehama. Kwa hiyo tuliwaleta hapa ili waweze kupata elimu hiyo na hatimaye waweze kuja kuendesha ule mfumo wetu wa habari na mawasiliano, teknolojia ya habari na mawasiliano. Kwa hiyo pale tuna computers, na kama ilivyo unapokuwa na rasilimali, zile ni rasilimali za kutenda kazi. Kama unavyoiona nchi ya Tanzania, tuna rasilimali nyingi. Rasilimali hizi usipoziangalia vizuri zinaweza zikahujumiwa. Kwa hiyo kompyuta kama kitendea kazi lazima kipate mtu ambaye anaweza akakiangalia vizuri, kwa maana ya kukifanyia service, lakini pia mwingiliano au mawasiliano ndani ya kompyuta inahitaji utaalamu. Sasa huu ndio utaalamu ambao tumekuja kuchukua hapa, na hakika naamini kwamba wamechota, na sasa tukirudi kule ule mfumo mzima utakuwa vizuri. Tunaweza tukakaa hapa Dar es Salaam, lakini tukapata habari ambayo tunahitaji kuitumia kutoka Mwanza, kutoka mahali popote katika nchi yetu. Jeshi tunahitaji kuwa na jeshi dogo lakini la wataalamu. Sasa vijana wanakuja wanatoka. Kwa hiyo lazima kuwepo na ile utaratibu wa kurithiana, Unaona? Succession plan, kwamba hawa wamekuja leo, wataendelea, lakini kuna wengine lazima wafuate, kwamba hawa wakitoka na wengine hawa wanafanya nini? Wanarithi.
Teknolojia inakuwa kila siku, hata kule jeshini wanahitaji hayo makuzi. Teknolojia ya kompyuta ya leo ukija kesho ni nyingine. Kwa hiyo wanajeshi walichoona ni vizuri wakawaleta wataalamu wao waje wapate stadi za kazi za kwenye kompyuta kulingana na teknolojia iliyopo leo.
Kozi ilikuwa ni nzuri, japokuwa ilikuwa ya muda mfupi, lakini ni nzuri kwa manufaa ya jeshi na taifa kwa ujumla. Kwa kuwa sasa hivi vita imebadilika, imetoka kwenye vita vya mapigano moja kwa moja, tumeingia kwenye vita vya mtandao. Kwa hiyo kwa ujumla kozi ina manufaa makubwa kwa jeshi na taifa kwa ujumla. Kozi ilikuwa kwa darasani ilikuwa kwa mwezi mmoja, lakini kwa practical training ilikuwa ya mwezi mmoja. Kwa ujumla ilikuwa ya miezi miwili.